Sasa yameelezwa mambo mengi, na kama mnavyofahamu kuwa sasa serikali inaendelea na utekelezaji wake wa mpango wa taifa wa tatu wa miaka 5 wa maendeleo. Mpango huu pamoja na mambo mengine unahitaji ushiriki mkubwa wa sekta binafsi pamoja na wadau wengine katika kuutekeleza. Mpango huu unahitaji kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa rasilimali fedha kupitia huduma za kibenki na nyinginezo. Sekta ya fedha ikiwemo ya benki imeendelea kufanya vizuri sana na kuwa na mchango mkubwa katika kuchangia ukuaji wa uchumi na kuleta maendeleo kwa Watanzania. Kwa kutambua mchango huo mkubwa wa sekta ya fedha katika maendeleo ya ukuaji wa nchi yetu, serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya kila aina ya juhudi kuhakikisha kuwa inaweka mazingira mazuri ya kibiashara katika maeneo mbalimbali yakiwemo bima, masoko ya mitaji, dhamana, mifuko ya uwezeshaji na masuala mengineyo. Kwa upande wa benki, huduma zimeendelea kuongezeka na hapa nchini imejidhihirisha hata leo tunapokuja kuzindua tawi la hapa Geita. Ubora wa huduma za kibenki umeendelea kuwasogelea wananchi kwa karibu na kupungua kwa kiwango kikubwa muda na kuchelewa kupata huduma za kifedha. Lakini vile vile kiwango cha mikopo chechefu kimepungua kutoka asilimia 7.8 mwezi Juni 2022 mpaka kufika asilimia 5.3 mwezi wa Juni mwaka 2023. Jambo hili si jambo dogo. Mikopo chechefu kuwepo mingi ni hatari kwenye uchumi, lakini kitendo kinachoendelea cha kupunguza, kwa kweli tuishukuru Benki Kuu ya Tanzania, Wizara ya Fedha na mabenki yote, lakini muhimu zaidi na wakopaji kwa kujua umuhimu wa kurejesha hiyo mikopo wanayokopa ili kuwapa fursa watu wengine kuweza kutumia huduma hizi. Sasa kuwepo kwa mazingira bora ya wezeshi kumesaidia sana kushamiri kwa huduma ya kifedha na hasa mabenki katika maeneo mbalimbali. Hivyo ni furaha na fahari yangu kubwa kuona kuwa hatimaye KCB inafika Geita na kufungua tawi lake hapa. Nimefurahishwa sana kuona benki ya KCB inafungua milango yake Geita, hatua ambayo itawawezesha wananchi kupata huduma bora za kifedha zilizo karibu nao na kuchochea uchumi wao wa mtu mmoja mmoja, kukuza biashara na kuwapunguzia umaskini wa Tanzania. KCB mtambue, mko kwenye mkoa wa watu wanaopenda kufanya kazi, watu ambao wanapenda shughuli sio maneno. Wamesambaa kwenye sekta mbalimbali, wanalima kwa wingi, wanafuga kwa wingi, wanafanya biashara ndogo ndogo na wachache, lakini katika hali ya uzalishaji walio wengi wako kwenye sekta ya madini ambayo mkuu wa mkoa ameeleza.
Lakini niseme tu, na niliulizwa hapo nyuma kwa nini tumeamua kuja Geita. Tumeamua kuja Geita na kuendelea kupanua huduma zetu za kibenki ndani ya nchi ya Tanzania kwa sababu mazingira yanawezesha kufanya hivyo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, niweze kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali, kushukuru Mheshimiwa Rais na baraza lake la mawaziri na viongozi wote kwa kuwezesha na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji ambayo yanasaidia private sector kuendelea.
Kuja benki kufunguliwa au tawi la benki kufunguliwa kwenye mkoa wetu si kwa sababu wameona tu waje wafungue. Wameangalia mzunguko wa fedha, wameangalia shughuli za kiuchumi na wameona kwamba transaction na uwezo wa wananchi wetu kifedha ni mkubwa sana.
Waziri Mkuu na Waziri wa Fedha huko hapa, tunahitaji kuwa na branch ya BOT hapa. Sasa hao wote wanategemea Mwanza, yaani huwezi ukaweka branch ya BOT Shinyanga afu ukaacha Geita inayotoa tani alizozisema mkuu wa mkoa za malori mawili yamejaa dhahabu, alafu tunaliza ambulance kila siku kufuata hela Mwanza. Ni vizuri mkaenda na hiyo challenge. Tunahitaji sasa, muda umefika kutupatia branch ya BOT hapa.
Sana kwa ufunguzi wa KCB Bank. Tunaendelea kumshukuru rais wetu kwa namna fulani anavyoendelea kuweka uwekezaji, na huo uwekezaji wa KCB Bank utatuletea manufaa mengi kwenye sekta yetu ya uchumi, kwa sababu itakuwa ni rahisi sana kupata mikopo kwa ukaribu, na tutaendelea kuwa kwenye ushindani kwa sababu ya mikopo tunayoendelea kupata kwenye mabenki. Tunaipongeza sana KCB Bank kwa namna fulani inavyoendelea kutoa mikopo kwa urahisi.
Na kuendelea kutuwezesha sisi wafanyabiashara na kwa sekta zingine zingine kama kilimo, upande wa madini na sehemu mifugo na sehemu.